Ni kikosi cha timu ya taifa ya Niger ambacho kesho kitakuwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kikicheza na kikosi cha timu ya Taifa Stars. Victor Adebayo ambaye amekuwa akiimbwa kwa mara nyingi, tunamuona tena uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kuja msimu mmoja nyuma akiwa na kikosi cha US Gendarmerie ambapo walikuja hapa Dar es Salaam kucheza na Simba. Leo amekuja tena hapa kwa ajili ya kucheza na kikosi cha timu ya Taifa Stars. Kumbuke tu Victorien Adebayor kwa sasa yuko kikosi cha RS Berkane, sehemu ambako anatoa shinikizo kuhitaji kuondoka baada ya kukosa nafasi ya kucheza muda mrefu. Haya ni mazoezi yao ya mwisho, ni mazoezi yao ya kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya Taifa Stars. Wachezaji kama hivi ambavyo unawaona wanaanza kwa sala, wanaomba. Ni kikosi cha Niger hiki na kocha yupo pale anaelekeza nini cha kufanya. Program za mazoezi taratibu zinakwenda kuanza kama hivi ambavyo unaona kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kesho huu ambao wataupiga na Taifa Stars majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Kumbuke tu huu ni mchezo wa kutafuta kufuzu AFCON ambayo itafanyika kule Ivory Coast, na Tanzania kwenye kundi tayari ana pointi 4 sawa sawa na Uganda ambaye naye ana pointi 4, huku Niger akiwa anashika nafasi ya mwisho akiwa na pointi yake moja, na kesho atakuwa na kibarua cha kumenyana na Taifa Stars kutafuta hiyo nafasi ya kufuzu kucheza AFCON 2026 ambayo itafanyika pale Ivory Coast. Kikosi kinaendelea na mazoezi mepesi, kikosi kinaendelea kujiweka sawa. Hawa hapa wazoezi wa wachezaji wa Niger ambao wako hapa. Victorien Adebayor ni huyu ambaye unamuona ya wa mwisho huyu wa kulia. Victorien Adebayor anaonekana hapa ameimbwa kweli kweli kuwinda na kikosi cha Simba. Amewindwa kweli kweli na kikosi cha Simba kwa muda mrefu, lakini kipindi yuko US, kipindi yuko Gendarmerie akaibukia pale kwenye kikosi cha RS Berkane. Ni mmoja wachezaji wazuri, wachezaji ambao wanatazamiwa sana, siku moja wanatamaniwa kwenda kuja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania. Mwamba magoli sana huyo Victorien Adebayor. Ya, wachezaji wanaendelea kupasha, wakiendelea kujiweka sawa na miili yao wana stretch, kujiweka sawa kuhakikisha kesho wanakuwa sawa, wanakuwa vizuri kumvaa Taifa Stars ambaye wakati anafanya pre-match conference mwalimu Morocco amesema kikosi kiko vizuri na kila mmoja yuko sawa kwa ajili ya mchezo wa kesho, na wanaamini watafanya makubwa, wanaamini kuna kitu kikubwa ambacho watakifanya. Huku ambako unaona ni sehemu ya benchi la ufundi la wa kikosi cha Niger. Na benchi la ufundi liko hapa linaonekana, lakini kwa mbali wanaonekana magolikipa wakiwa nao wanaendelea na program zao kama ambavyo unaona magolikipa wako watatu pale, makocha magolikipa wako wawili, nao wakiwa wanaendelea na program zao ndogo ndogo pale kwa ajili ya kujiweka sawa kabisa. Kama unavyoona program zinaendelea kwa upande wa magolikipa wako pale, huku ndani program zikiwa zinaendelea kama kawaida kwa ajili ya kuhakikisha kesho wanakwenda sambamba kabisa. Kesho wanakichafua vya kutosha ili kujiweka kwenye tiketi nzuri ya kupata nafasi ya kufuzu kucheza AFCON. Sio mchezo mwepesi, ni mchezo ambao umebeba hatima ya mataifa yote haya mawili, Tanzania na Niger, kwenye safari yao ya kufuzu AFCON ya pale Ivory Coast. Kila mmoja anautaka mchezo, kila mmoja anauhitaji mchezo. Niger sio timu ya kuibeza, tunaona wakiwa ugenini na Taifa Stars. Mechi ya kwanza walipata sare ya goli 1-1. Stars ana nafasi ya kujiuliza. Timu ya makocha ni hii ambayo unaiona, wako sehemu ya makocha ni hawa ambao unaona wanaendelea na program zao nao kujadili kwa pamoja kuona namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza programu ambayo itakwenda sambamba hiyo kesho. Kocha mkuu huyu wa kikosi cha Niger ambaye naye anatoa baadhi ya maelekezo kwa ajili ya kukiandaa kikosi chake kwa ajili ya huo mchezo wa kesho. Mchezo utapigwa hapa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10. Ni kumbuke tu kesho Jumapili majira ya saa 10 mchezo huu utapigwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo kati ya Taifa Stars na Niger. Hakutakuwa mchezo mwepesi, ni mchezo ambao kila mmoja anauhitaji, mchezo ambao kila mmoja anautaka, na sisi Tuko tunasubiri kuona nini ambacho kitajitokeza. Timu nzima ya G&T inakusogezea taarifa zote za mchezo huu, kuona namna gani ambavyo tunaweza kuwa na nyakati bora, namna gani ambavyo tunaweza tukaungana pamoja na timu yetu ya taifa kuhakikisha inapata matokeo siku hiyo ya kesho. USM Alger, kama hivi ambavyo unawaona wanaendelea na mazoezi yao mepesi mepesi kwa ajili ya kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho.